Naam, karibu tena tuendelee kufahamishana habari kubwa muhimu kabisa ambayo imeendelea kutrend katika mitandao mikubwa ya kijamii duniani kote, na sakata hili kwa sasa limehamia nchini Nigeria kuhusishwa kwa mwimbaji wa muziki huyu Burna Boy. Alikuwa na mahusiano ya karibu sana na rapa huyu P Diddy, alikuwa ni rafiki yake kwelikweli. Ilikuwa ipiti miezi kadhaa Burna Boy alikuwa akionekana nyumbani kwa P Diddy. Na hizi ni habari kubwa sana ambazo zimeendelea kutrend huko nchini Nigeria, nyumbani kwa Burna Boy. Baadhi ya peji mbalimbali zimeendelea kuibua maovu pamoja na yale ambayo yalikuwa yakifanyika huko New York nchini Marekani katika jumba hilo la kifahari la rapa huyo P Diddy. Burna Boy ni miongoni mwa marafiki wa karibu sana na P Diddy, na urafiki wao ulianza baada tu ya Burna Boy kuweza kushinda tuzo kubwa duniani za Grammy ambazo ziliweza kufanyika huko huko Marekani, na mtu pekee ambaye aliweza kumsaidia Burna Boy kuweza kushinda tuzo hizo alikuwa ni huyu P Diddy. Ndiye aliweza kuwezesha Burna Boy kuweza kunyakua kwa mara ya kwanza msanii kutokea Afrika kushinda tuzo hizo za Grammy. Kumbe nyuma ya tukio hilo kulikuwa kuna mambo ya ajabu sana ambayo yaliweza kufanyika. Burna Boy kuwepo nyumbani kwa P Diddy kwa ajili ya kuweza kuomba msaada wa kuweza kushinda tuzo hizo, na P Diddy hakuweza kumwacha salama. Aliamua kuweza kufanikisha kwanza haja yake kama kawaida yake, kwamba ukitaka kupata msaada kutoka kwa P Diddy basi lazima na yeye pia aweze kupata msaada kutoka kwako. Kwa kusaidia hivi hivi tu bule bule, lazima na wewe uweze kutoa malipo. Yani malipo hayo yalikuwa ni kwa ajili ya kuweza na yeye kuyatumia mafuta yake ya Baby Johnson vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia kwa ajili ya kuweza kutoa msaada huo ambao mbalimbali waliuhitaji kutoka kwake. Na Burna Boy ilipita mwaka mmoja, na mwaka uliofuata tulishuhudia habari kubwa ambazo ziliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza kabisa Afrika kutokea nchi ya Nigeria, msanii nguli huyo wa muziki kuweza kushinda tuzo za Grammy, kuweza kuishangaza Afrika kwa mara ya kwanza kabisa. Msanii huyo Burna Boy alishinda tuzo hizo za Grammy. Kumbe kulikuwa kuna mambo ambayo yaliweza kufanyika, usiri mkubwa ambao uliweza kuambatanishwa na mafuta hayo ya Baby Johnson vilainishi kabla ya usiku wa kwenda kushinda tuzo hizo za Grammy. Basi Burna Boy aliweza kuwepo nyumbani kwa P Diddy. Hizi ni habari ambazo zimeendelea kutrend huko nchini Nigeria katika peji mbalimbali maarufu zimeendelea kuripoti habari kubwa za Burna Boy pamoja na huyu P Diddy. Ukaribu ambao waliokuwa nao ulikuwa wa aina yake, kwa sababu Burna Boy safari za kwenda Marekani zilikuwa ni mara kwa mara, zilikuwa haziishi, na alikuwa akionekana katika video mbalimbali pamoja na posti mbalimbali akiwa hapo nyumbani kwa P Diddy. Na hiyo yote ni kuendelea kumshukuru kwa yale ambayo P Diddy aliweza kumfanyia Burna Boy kumwezesha kushinda tuzo hizo kubwa za Grammy. Niwakumbushe tu kwamba tuzo za Grammy huwezi kushinda hivi hivi na hawezi kushinda kitoto kitoto. Hizi ni tuzo kubwa sana ambazo wanapata mastaa kubwa kutokea huko nchini Marekani, na ikitokea msanii kutokea Afrika anashinda tuzo hizi, basi ni jambo kubwa sana la kuweza kushukuru. Sasa hatimaye Burna Boy aliweza kutotoa kimasomaso Afrika baada ya kuweza kushinda tuzo hizo za Grammy, kuweza kuwezeshwa na P Diddy kushinda tuzo hizo kubwa duniani, kitu ambacho kimeweza kujenga historia kubwa sana kwa nchi ya Nigeria. Sasa peji maarufu huko nchini Nigeria zimeendelea kuripoti matukio ya Burna Boy na kumhusisha na hayo mafuta ya Baby Johnson, yani vilainishi. Huenda Burna Boy alikuwa akienda huko nyumbani kwa P Diddy kwa ajili ya kwenda kuridhisha haja za P Diddy kwa ajili ya kuendelea kupata msaada mwingine zaidi. Mbali na hiyo tuzo ya Grammy, Burna Boy aliendelea kwenda nyumbani kwa P Diddy pamoja na kujenga urafiki wa karibu sana. Kuna baadhi ya posti pamoja na picha mbalimbali, kama utaingia katika mitandao ya kijamii utashuhudia kwamba yale ambayo yalikuwa yakiendelea huko nyumbani kwa P Diddy yalikuwa ni mambo ya ajabu sana. Kama unavyoona hapa, ni matukio ambayo kiukweli yalikuwa ya kuhuzunisha sana, kwa sababu huu ni usiri mkubwa ambao uliweza kujengwa na rapa huyu P Diddy pamoja na wasanii ambao waliweza kuhudhuria huko nyumbani.
Nyumbani kwake. Sasa taarifa hizi zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, Burna Boy kuweza kuhusishwa na hii kashfa nzito sana, na Burna Boy alijitahidi kujitetea katika interview mbalimbali ambazo niliweza kuzifuatilia huko nchini Nigeria katika peji maarufu. Burna Boy aliweza kusema kwamba hakuna chochote ambacho kinahusiana yeye pamoja na P Diddy. P Diddy ni rafiki yake tu, na yeye kwenda nyumbani kwa P Diddy haikuwa ina maana mbaya, kwa sababu yule ni rafiki na alimsaidia kuweza kushinda tuzo za Grammy. Sasa hapa utaona kabisa kwamba kuna ukinzani kati ya msaada huo aliopata kutoka kwa P Diddy na P Diddy kuweza kukutwa na mafuta ya Baby Johnson, vilainishi ambavyo alikuwa akivitumia kwa mastaa mbalimbali. Huu ndio ushahidi mkubwa ambao uliweza kukutwa hapo katika chumba cha siri ambacho kipo ghorofa ya 5 huko nyumbani kwa P Diddy. Mafuta hayo ama vilainishi hivyo ambavyo ndivyo vinavyomshikilia mpaka sasa gerezani, tuhuma za utumikishaji wa kingono. Kesi hiyo kubwa zaidi ambayo kwa sasa imeendelea katika mitandao mbalimbali duniani. Kesi ya P Diddy ni nzito sana na Burna Boy hana la kujitetea kwa sababu tayari tumeanza kupata ushahidi mbalimbali ambao ulikuwa ukionyesha Burna Boy akitoa shukrani sana kwa rapa huyu P Diddy, na moja ya posti ambayo aliweza kushare huko katika mtandao wa X kuweza kuonyesha kwamba yeye pamoja na P Diddy wamefanikisha jambo lao la P Diddy kuweza kumsaidia Burna Boy kushinda tuzo za Grammy na kumsaidia hivi hivi. Basi alihakikisha kwamba Burna Boy anatoa msaada kwa P Diddy na P Diddy naye pia anarudisha msaada kwako. Hizi ni habari kubwa ambazo huko nchini Nigeria mitandao mbalimbali ya kijamii zimeendelea kumsakama Burna Boy kutokana na ukaribu wake ambao alikuwa nao mwanzoni na rapa huyo P Diddy, kuwepo nyumbani kwa rapa huyo P Diddy mara kwa mara, kuweza kuonekana katika video mbalimbali ambazo zilimuonyesha Burna Boy akiwa na ukaribu sana na rapa huyo P Diddy. Na wakati P Diddy tuhuma nzito ambazo zinamshikilia ni kama hizo za utumikishaji wa kingono, mastaa mbalimbali wanalalamika kutokana na yale ambayo walikuwa wakifanyiwa kwa ajili ya kuweza kuwa mastaa, yani tamaa zao ziliweza kuwaponza za kuwa maarufu zaidi duniani na kushinda tuzo mbalimbali. Huyu jamaa ni shetani namba 1 duniani ambaye ameyafanya mambo ya ajabu sana. Mastaa wenzake zaidi ya mastaa 600 inakadiriwa kwamba tayari wameshapita katika mikono ya P Diddy, kwa sababu zaidi ya mastaa hao wameshawahi kuhudhuria katika sherehe zake ambazo zilikuwa zikifanyika huko New York nchini Marekani, katika jumba lake la kifahari lililojawa na ushetani mkubwa au uliendelea kufanyika humo ndani, kufuru, kuweza kufanya mazambi mazito sana ambayo hayaelezeki. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante sana kuendelea kuwa nasi.